Eyo, mambo vipi? Sauti ya Kitaa, Daktari MagwayaNdani, au sio? Na ndio hivyo, mkoko shali kama hawa, tuko Tanga tunapiga research kama nini. Eh, bro. Eh, suzima pikipiki. Why between my interview you are passing around? Shame on me. So guys, tunasema nini? Tuko huku kama uongozi mzima wa Ndani Media na tumekuja huku kufanya kweli, tunapiga research maeneo ya Tanga. Tanga tuko maeneo kijiji fulani kinaitwa Pongwe. Unaweza uonyesha cameraman hivi, yani Pongwe kijijini tuko huku kama vipi, tunapiga research kuangalia kama je, mziki wetu wa Mombasa, je, mziki wetu wa Kenya umeingia Bongo ama ni vipi? Na kutokana na ile research tumepiga na timu yangu, uongozi mzima wa Ndani Media, tumepata kwamba mbali na Willy Paul, well, Willy Paul by the way, salute sana bro, wajua. Alafu mbali na the Abatons hizi za siku hizi zimepigwa hizi, hasa hii ukiangalia kama hii inaitwa nini? Piga tatu. Hiyo kwa sababu ya Mario amekuja amefunika pale, imeoa atisimama lege piga one lege anguka nayo. Unaona vitu kama hivyo vimeanza kuingia Bongo vizuri. Abaton guys, by the way, salute kwenu wale watu wote wanapiga Abaton Nairobi na nini na nini, mziki wenu umeanza kuingia Bongo. Tumesikiliza maredio ya huku, tumeangalia yani pia mtaani kuuliza vijana nini na nini hapa na pale research. By the way guys, ukiachana na Abaton na Willy Paul, msanii ambaye pia ameingia vizuri hapa Tanga na hapa mjini Dar na hapa Tanzania jamani, ni kijana mdogo anaitwa Echo 254. Igwe Igwe eti mwenzenu na mapepo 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 mape. Bro, producer wako anakujulia, alafu uongozi wako Kubwa Studios na kila mtu timu yako bro wanakujulia. Salute sana. Nimesikiliza radio za Bongo wanacheza ngoma zako mazee, salute sana. Na by the way, talking of Echo 254, hii Friday tarehe 29 ako na show pale maeneo ya sijui Alekre Fires pale Nyali jamani, na bango la jieleza kila kitu jamani, tujitokelezee tuweze kufanya kweli, tusupport kijana wetu. Na nimeambiwa hii show na kama rais wenu si ni mimi, rais wa sanaa, ubunifu na burudani. Hii show is not about Echo. Hii show ni about kuregesha heshima kwa sanaa ya Mombasa, watu waanze kusupport wasanii wao. Unapata mimi mwenyewe juzi hapa Saturday nimekuwa hapa, tulikuwa na show na Jay Melody hapa Ben Bistro hapa. Nakwambia yani utofauti na Kenya. Yani ilikuwa ni show ya Jay Melody lakini kumejaa wasanii, content creators, viongozi, yani kumejaa hivi ushakuta. So guys, imagine hii show ya Echo 254 kuingia ni bure, kukula ni bure, kuna nyama choma, kuna vitu vingi, yani mpaka refreshments, kila kitu ni bure. Jameni, tokelezeni watu wangu wa kitaa cha Mtwapa, Bamburi, Mishomoroni, Mtopanga, Nyali, Kongowea, Mvita, Changamwe, Likoni, Kwale, Kilifi. Jamaa, come and support Echo 254. Hii show si ya Echo 254. Next time ama baada ya hii tarehe 29 weekend itakayokuja ama mwezi utakaokuja tutawekea msanii mwingine. Sasa blanda, wewe msanii usitokelezee, alafu utake hii show tukimaliza na Echo tukuweke wewe. Hii show jamaa inaregesha heshima kwa wasanii wa Mombasa. Salute kwenu jamaa, let tupige kazi jamani. Uongozi wote kina Kubwa Studio, kina Shirko, kina TK2, kina J Crack kule Kilifi na maredio yetu yote, maredio jamani, watangazaji eh? Jamani tutokeleze. Rais ni mimi, kwenzi ni mimi, unaenza ni mimi, na ni vivyo be. Yani Waswahili wakasema nani hivyo basi, inakuwa tamu tena sana, inakuwa barida zaidi, na ikiwa tamu zaidi tunaimwaga ndani.